Na mtazamaji, kwingineko, shirikisho la wanasheria wanawake limekashifu mauaji yaliyonakiliwa wakati wa maandamano ya humu nchini, wakitaka serikali kuhakikisha kwamba waliotekeleza visa hivyo wanashtakiwa mahakamani.
Mawakili hao wanamtaka Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kutoa majina ya maafisa waliokuwa wamevalia nguo za kiraia na ambao wanadaiwa kuwapiga risasi na kuwaua Wakenya wakati wa maandamano ya Sabasaba.
Kadhalika wamemshutumu kile wanachosema ni kupuuza waziwazi kwa maagizo ya mahakama kwamba maafisa wa usalama wasifunike nyuso zao wakati wa maandamano, wakitaka halmashauri ya kutathmini utendakazi wa polisi kuharakisha uchunguzi kuhusiana na vitendo vya polisi wakati wa maandamano na kuwasilisha ripoti hiyo kwa kina.
Wakati huo wamelalamikia ongezeko la visa vya unyanyasaji na vitisho kwa waandamanaji wanawake, wakisema hatua hiyo inaathiri ushiriki wa wanawake katika maandamano.
We are devastated by the reports and the visuals that have flooded the media and social platforms. The whole country has seen viral footage of armed police officers, some in plain clothes, carrying special weapons, shooting live bullets into crowds of unarmed protesters, unarmed Kenyans, following them into their houses. That is how low we have sunk as a country.
The officers who fired at peaceful protesters, invaded homes, or colluded with criminal gangs must be arrested and arraigned in court without delay. This includes the specialized officers who moved in Subaru vehicles and operated in plainclothes and terrorized residents of Ngong, Rongai, Juja, Kiserian, and other towns within Kenya.
The Kenya National Commission on Human Rights reported incidences of sexual violence during the June 25th protests, including rape, gang rape, and attempted rape.